Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Jerry Silaa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mbunge, naibu waziri, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Husna Sekiboko, mwenyekiti wa kamati ya kudumu Bunge, Elimu, Utamaduni na Michezo, na waheshimiwa wabunge wote mliopo, Ndugu Gerson Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, waheshimiwa mabalozi mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, management na wakuu wa taasisi za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi na watumishi mbalimbali wa serikali, Bwana Omar Nyembo, Ommy Dimpoz, mwandaaji wa tuzo hizi, wasanii wote, wageni wote mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kutujalia ruzuku ya uhai na kutuwezesha kukusanyika hapa katika tukio la utoaji wa tuzo za ucheshi Tanzania kwa mara ya kwanza. Kwa hakika ni tukio la aina yake kutokea, hasa kwa wanatasnia ya ucheshi nchini Tanzania, ambayo ni moja ya urithi wa utamaduni wetu enzi na enzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amezungumzia Wayunani, lakini sanaa hii ya ucheshi imekuwa katika makabila na jamii za Afrika enzi na enzi, katika makasiri ya watemi na viongozi wa jadi, ambapo walitumia utani, masihara na masimbo ili kutoa ujumbe kwa jamii. Na kama walivyofanya Wayunani, ndivyo walivyofanya pia Waafrika katika jamii zetu. Mheshimiwa Rais, leo sio siku ya hotuba. Ingawa jukumu langu kuu ni kukaribisha uweze kuzungumza na hadhira hii na kutoa baada ya tuzo kutolewa, naomba uniruhusu kusema mambo machache yafuatayo. Moja, kwanza kabisa nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kufika katika tukio hili. Nilipotakiwa kukuletea barua ya kukualika kuwa mgeni rasmi ndani ya muda mfupi, nilisita kidogo kwa kutambua ulivyo na majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa. Hata hivyo, nikushukuru sana hukusita, na mara baada ya kupokea mwaliko wetu haraka ulikubali kuja kuungana nasi jioni hii ya leo. Kwetu sisi hii ni ishara kubwa sana kwamba unathamini mchango wa sanaa katika maisha ya Watanzania na mchango wake katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na kutoa ajira hasa kwa vijana. Mheshimiwa Rais, la pili, sisi wasaidizi wako wizarani na wasanii tuliopo hapa na wengine wote ambao hawakuweza kufika hapa ukumbini kwetu, wewe Mheshimiwa Rais ni kinara namba moja Tanzania katika kukuza na kushiriki katika shughuli za sanaa. Filamu maarufu ya Tanzania The Royal Tour ambayo imefanya vizuri sana kwa kuitangaza nchi yetu vyema na kuongeza utalii nchini ni kielelezo cha umahiri wako wa juu katika tasnia ya sanaa na sanaa ya filamu. Mheshimiwa Rais, leo tumeona wasanii mbalimbali wa ucheshi. Kwa hiyo pamoja na burudani, nataka niseme machache kuonyesha mchango wa tasnia hii katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya corona hali ya uchumi wa sanaa ilishuka. Lakini baada ya corona na baada ya juhudi kubwa ambazo umetusaidia Mheshimiwa Rais, sekta hii imeibuka tena kidedea kwa asilimia 19.4 mwaka 2021, asilimia 19.0 kwa mwaka 2022 na asilimia 17.7 mwaka 2023. Sambamba na ukuaji huo, katika kipindi cha Julai Disemba 2024, mapato ya wasanii waliokwenda nje ya nchi na kuridhia kuonyesha mikataba yao Yamefikia shilingi bilioni 1 milioni 275 laki 277 414. Huu ni ushahidi kuwa sekta ya sanaa na burudani inakuwa kwa kiasi kikubwa, hasa katika kipindi cha uongozi wako, na kuibua vipaji vya aina mbalimbali vya sanaa ikiwemo sanaa ya ucheshi na mziki wa singeli. Mheshimiwa Rais, natoa rai kwa wasanii wote wanaokwenda nje kuja wizarani kuandikisha mikataba yao ili tuweze kutambua mchango wao katika nchi yetu. Na katika utafiti tuliofanya, Mheshimiwa Rais, moja ya eneo ambalo tumepeleka watu nje wengi na wametuletea fedha nyingi ni wachezaji wa sarakasi na wengine ni wasanii, ikiwa ni pamoja na usanii wa ucheshi. Kwa ukuaji huo, sekta ya sanaa, burudani na ubunifu, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuongeza bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka shilingi bilioni 35.4 kwa mwaka wa fedha 23/24 hadi kufikia bilioni 285.3 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Kama wasemavyo Waswahili, mwanzo wa ngoma ni lele. Tunaamini kwa dhati yajayo kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya uongozi wako yanafurahisha. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha uongozi wako umefanya uboreshaji mkubwa wa sheria, hasa kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 kwenye sheria ya haki miliki ya mwaka 1999 iliyopelekea uanzishwaji wa Collective Management Organization CMOs na tozo ya haki miliki. Ninayo furaha kukuarifu Mheshimiwa Rais kwamba kupitia mabadiliko hayo tangu Septemba 2023 hadi Disemba 2024 kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 519 laki 885,751 kimekusanywa kwa ajili ya kugawiwa miongoni mwa wasanii, taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, wadau wengi wangependa kushiriki mbashara kwa maelfu, lakini nafasi hii ni finyu, hivyo tupo kwa mamia tu. Nafahamu unao mpango wa kujenga Arts and Sports Arena, yani arena ya sanaa na michezo, kama ulivyoainisha kwenye salamu zako za mwaka mpya 2025. Nitumie fursa hii kukushukuru kwa uamuzi huo, na panapo majaliwa inshallah miaka ijayo tutakutana katika eneo kubwa na mahususi kwa ajili ya matokeo ya aina hii. Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi ambacho umenipa wadhifa huu wa kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kushukuru sana kunileta katika wizara hii. Nimejifunza mengi na nimebaini kwamba sekta hii ni sekta muhimu kwa sababu ndio mtima wa nchi yetu, ndio inayojenga taswira ya nchi yetu, ndio inayoleta furaha kwa nchi yetu, lakini ndio sekta inayoibua vipaji vya vijana, ikiwa ni pamoja na naibu waziri ambaye umenipa tufanye naye kazi pamoja, na katibu mkuu ambaye umenipa nifanye naye kazi pamoja, lakini na bodi ya filamu ndugu Kasiga, lakini na BASATA Bwana Mapana, na mkurugenzi wa sanaa Dr. Ishengoma. Tumefanya nao kazi vizuri sana. Mheshimiwa Rais, ipo zaburi kuu ya shukurani ambayo kwenye kila ibada ya dhehebu ninalosali lazima iimbwe au isemwe. Nayo inasema, aujalia mema uzee wako na ujana wako ukarejezwa kama tai. Kwa kunileta katika wizara hii, uzee wangu umekuwa una mema, lakini umeurejesha ujana wangu kama tai, kama ambavyo leo tumeona usiku huu. Wasanii hawa, Mheshimiwa Rais, wameniomba nikupe taarifa kuwa wako pamoja na wewe Oktoba 2025 kwa kazi kubwa uliofanya katika kuipa utambulisho na hadhi stahiki sekta ya sanaa na kwa kuiwezesha na kuikuza kuwa moja ya eneo la ajira hasa kwa vijana na kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Wako pamoja na wewe Oktoba 2025. Mheshimiwa Rais, kabla ya kukaribisha kuja kutoa hotuba jioni hii, kuna matukio mafupi mawili nayo ningependa tuone Moja ni makala jongefu, makala jongefu, yani video clip, na baada ya hapo shughuli inayomhusu Mzee Majuto, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais, sasa nitakukaribisha uweze kuzungumza na hadhira hii inayosubiri. Basi naomba tuanze na makala jongefu au kwa Kiingereza video clip.
Karibuni tuangalie screen.